ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu inasema bid'ul janaizi ba'da alwafati, bid'a za maiti baada ya kufa. Biqudrati llahi ta'ala, katika Ijumaa zilizopita tuliweza kuangalia hutuba yetu hii, na leo insha Allahu ta'ala bado tukiwa tunaendelea na hutuba hii, tunaingia katika sehemu ya uzushi wa maiti baada ya kufa, albid'u allati takunu inda ghasli almayiti, kwamba ni bid'a ambazo zinapatikana katika kumuosha yule maiti. Wapenzi katika imani, hii ni ibada muhimu sana, au ni jambo muhimu sana ambalo Muislamu anatakiwa alifahamu, Muislamu anatakiwa ajifunze. Endapo itatokea mmoja katika familia yake ambaye anamuhusu, basi ikiwa amejifunza elimu kama hii, kuna uwezekano mkubwa ya yeye kumuosha maiti kama yule. Lengo ni nini? Lengo na hikma yake, katika baadhi ya maiti huwa kuna aibu ambazo kwamba zinapatikana. Lau ataoshwa na mtu ambaye ni tofauti, huenda aibu kama zile zikawa ni zenye kutolewa. Lakini ikiwa yeye analifahamu jambo kama hili, ana uwezo wa kumuosha maiti kama yule. Endapo maiti ile itakuwa na kasoro, endapo maiti ile itakuwa na aibu fulani, basi ana uwezo wa kudhibiti siri kama ile na kuzuia aibu ile isiweze kutoka. Sasa katika jambo hili la kumuosha maiti, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yamekwenda kuzushwa katika ibada kama hii. Ningeomba masikizi yenu pamoja na akili zenu tuwe sambamba ili tuweze kuyaelewa mambo hayo ni yapi. Lau kama tunayafanya, Basi tujue kwamba mambo haya tunayafanya, lakini kisheria haifai, ili tuweze kuyawacha. Na lau kama tulikuwa hatuyafanyi, basi ina maana labda hatuyajui, tuweze kufahamishana masala kama haya katika dini hayapo kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Albid'atu alula, tukiangalia bid'a ya kwanza, inda ghasli almayiti, wakati wa kumuosha yule maiti, wad'u raghifi wa kuzi alma'i fi almawdi'i alladhi ghusila fihi almayitu thalatha layalin ba'da mautihi. Anasema Sheikh Albani rahimahullah, wad'u raghifi, bid'a ambayo kwamba iliyozushwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na baada ya maswahaba zake ridwanullahi alayhim, anasema ni kuwekwa mkate wa kuzi lmai, na kopo la maji, fil mawdhi'i alladhi ghusila fihi almayitu, katika sehemu ambayo kwamba alioshewa ndani yake maiti, thalatha layalin, mausiku matatu, baada mautihi, baada ya kufa maiti kama yule. Kuna baadhi ya watu miongoni mwa bid'a ambazo kwamba walizokwenda kuzizusha ya kwamba baada ya maiti kama yule ashazikwa, sehemu aliyooshewa maiti kama yule, desturi na mila zao na bid'a walioizusha, wanaweka mkate. Mkate huu ni kama mfano wa mkate wa chapati au mkate ambao kwamba ni wa kuokwa, yani maana yake mkate wa kuchomwa. Unawekwa mkate ule sehemu ambayo alioshewa maiti na kikombe cha maji au kopo la maji. Allahu a'lam, siwezi kujua mimi hikima yao ni nini, lakini hili jambo ni uzushi. Sijui kama hikima yao ina maana ya kwamba ni kama tulivyotangulia wakasema roho ya maiti inazunguka mahala pale ambapo kwamba alipotolewa au alipokufia, labda huenda roho ile inakuja na kula mkate ule na maji yale. Lakini hili jambo ni bid'a. Hakuna katika dini hadithi yoyote ambayo inayosema ya kwamba maiti akishazikwa pale mahala alipooshewa maiti yule, anatakiwa au inatakiwa sehemu ile iwekwe kopo la maji pamoja na mkate wa kuokwa au mkate wa kuchoma kwa muda wa mausiku matatu. Yani kila usiku ukifika ndiyo mkate ule uwekwe pamoja na maji yale. Haya masala hakuna, wapenzi katika imani. Athaniyatu, jambo la pili, iqadu siraji au alqindili, ni kuwasha taa au kandili. Wengine wanaita taa ya chemli, taa ya kandili au hizi taa zetu za kawaida, au kama mtu hana kandili anakwenda kutumia hizi taa za vibatali, wengine wanaita taa za vikopo au vya vikoroboi, wanakwenda kuweka mahala pale. Fil mawdhi'i alladhi ghusila fihi almayitu, katika sehemu ambayo kwamba alioshewa maiti. Thalatha layalin, wanalifanya jambo hilo la kuweka taa za aina hiyo mausiku matatu. Min ghurubi shamsi, tangu kuzama kwa jua, ila tuluiha, mpaka kuchomoza kwa jua. Allahu akbar. Sijui pana hikma gani kwa mambo haya ambayo kwamba wanayoyafanya. Wa inda baadhihim, na kwa baadhi ya watu wengine, yajaluna sab'a layalin, wanalifanya jambo hilo la kuwasha taa sehemu alioshewa maiti siku saba. Wale ni siku tatu, hawa ni siku saba. Wa baadhuhum yazidu ala dhalik, na baadhi yao wanazidisha juu ya siku saba. Wayafaaluna dhalika mithlahu, na wanalifanya jambo hilo mfano wa wale ambao kwamba wanaofanya siku tatu au siku saba. Fil mawdhi'i alladhi mata fihi, katika sehemu ambayo kwamba aliyokufia maiti. Haya ni mambo ambayo hayapo kisheria, ni mambo ambayo kwamba yamezuliwa, ni mambo ambayo kwamba yamezushwa. Hakufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hakuna sahaba wa Mtume hata mmoja aliyelifanya jambo hilo, na hao ndiyo bora. Lau kama Mtume sallallahu alayhi wasallama engelifanya jambo hilo, basi masahaba ridwanullahi alayhim Leo tungepata athari zao ya kwamba wananukulu kwamba Mtume alimfanyia sahaba wake fulani alipokufa au alimfanyia mtu wake fulani alipokufa, lakini hakuna jambo hilo katika upande wa kisheria. Athalitha, jambo la tatu ambalo kwamba lililozushwa katika kuosha maiti, dhikru laghasili, ni zile dhikri ambazo kwamba anazozitaja au kuzisema yule mwenye kuosha maiti. Dhikran min aladhkari, dhikri miongoni mwa adhkari, inda kulli udwin yaghsiluhu, kwa kila kiungo ambacho anachomuosha yule maiti. Haya masala wapenzi katika imani, hakuna hadithi imethibitisha hivyo ya kwamba kila unapofika kiungo fulani katika kumuosha yule maiti kuna dhikri fulani unatakiwa uitaje au kuna dua fulani watakiwa uisome. Haya masala Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuyafanya. Arabia, jambo la nne, aljahru bidhikri inda ghasli aljanazati wa tashyi'iha, kudhihirisha zile dhikri, yani kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kumuosha yule maiti na wakati wa kwenda kumuhifadhi na kumstiri katika kaburi. Hapa pana mambo mawili. Jambo la kwanza, kudhihirisha dhikri wakati ule unamuosha maiti. Kwanza, kule kusoma dhikri wakati unamuosha maiti haifai. Lakini ukiangalia hii sehemu nyingine, kwa wale ambao kwamba wenye kudhihirisha dhikri zao, kwanza kisheria haifai. Lakini pili, tunapata jambo jingine kwa wale ambao kwamba wanapomsindikiza maiti au wanapokwenda kumuhifadhi maiti kama yule, kuna baadhi ya watu ambao wanainua sauti zao kwa kusoma dhikri mbalimbali. Na haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba sisi tunayashuhudia katika upande wa kwenda kuzika. Leo unawasikia watu wakisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, huku wanakwenda kuzika. Au wengine ndio wale ambao kwamba sallu ala rasul, watu Allahumma salli wa sallim alayhi, sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Haya mambo wapenzi katika iman, hakuna hata mtume aliyafanya wala hakuna sahaba hata mmoja aliyeyafanya. Qurunul mufaddala, zile karne ambazo zilizokuwa bora na za kheri, mtume alipokuwa na masahaba zake, tuelewana vizuri eh? Baada ya hapo kuna wale ambao ni tabi'in, kuna wale tabi'in tabi'in, hakuna hata mmoja imepokewa walikuwa wakilifanya jambo kama hili. Wanapokwenda kumzika mtu wanamsindikiza na adhkar, bali ni jambo ambalo tuliona katika Ijumaa mbili zilizopita, tunajifananisha na wasiokuwa Waislamu ambao ni Wakristo. Wanapokwenda kuzika au kumuhifadhi mtu wao, kuna nyimbo zao za huzuni na kuna miziki ambayo wanapiga wakati wanakwenda kumuhifadhi yule mtu wao. Na kumbukeni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atakuwa anajifananisha na watu basi ajue na yeye ni miongoni mwa watu hao. Sasa wewe leo utakapojifananisha na wasiokuwa Waislamu, tambua tayari wewe sio katika Waislamu, wewe upo katika wale watu ambao unaowaiga watu kama wale. Wapenzi katika imani, tukiliangalia jambo ambalo ni nambari 5, sadlu sha'ri almayitati min baini thadiyaiha. Hili ni jambo ambalo linawahusu wale maiti ambao ni wa kike, yani kina mama na dada zetu. Sadlu sha'ri almayitati, kuzifunga nywele za maiti wa kike, min baini thadiyaiha, kisha zikawekwa mbele ya kifua chake, baina ya maziwa yake. Hapa nywele si za mwanamke ni ndefu. Sasa kuna baadhi ya watu wanalifanya jambo kama hili, sijui tunatumia lugha gani, lakini lugha ambayo itakuwa ni nzuri, wanazisuka zile nywele zao, au kwa lugha nyingine wanazisonga nywele zao. Kwa lugha ya Kinairobi wanasema wanazijenga nywele zao, tuelewana vizuri eh? Kisha alafu wanaziweka upande wa kifua cha maiti yule wa kike.
Hili jambo wapenzi katika iman, ikhtalafa alulamau fiha, maulama wamekhtalifiana ndani yake. Kuna wale ambao wanaosema ni jaizi, inafaa, na kuna wale ambao kwamba wanasema ili jambo limezushwa, na miongoni mwao ni Sheikh Albani ambaye bingwa wa hadithi huyu ndiye anayesema jambo hili limezushwa katika dini. Wapenzi katika imani, hapo ni katika upande wa kumuosha yule maiti. Tumeona bid'a ambazo aina tano zimezushwa baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunakwenda upande mwingine, albid'u allati takunu bilkafani walkhuruji biljinazati, bid'a ambazo zinapatikaniwa katika upande wa sanda, zile nguo za kumvisha maiti, na wakati wa kutoka na lile jeneza kwenda kumzika na kumuhifadhi ndugu yetu kama yule. Albid'atul ula. Hapa sasa tuwe makini, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ahli sunna wal jamaa, hayo mambo tunayafanya na tukiona ya kwamba ni mambo ya kisheria, mambo hayo katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili hali Mtume na masahaba zake wapo mbali na mambo kama hayo. Albid'atul ula, bid'a ya kwanza, naqlul mayyiti, kumuhamisha maiti, ila amakini ba'idatin, katika sehemu za mbali, lidafnihi, kwa lengo la kumzika maiti yule, inda kuburi salihina, kwenye makaburi ya watu wema, ka ahli lbaiti wa nahwihim, kama mfano wa watu wa ahli lbaiti na mfano wa watu wengine wanaofanana na ahli lbaiti. Labda niweke wazi hapa, kuna baadhi ya watu wana kasumba ya yule maiti ambaye kwamba aliyekufa ni bora tukamzike katika sehemu ambazo kuna watu wema, kuna mawalii, kuna watu waliokuwa wamcha Mungu sana, wakamuweke maiti yule katika katikati ya makaburi ya watu wema. Sijui lengo lao ya kwamba mtu yule akienda kuwekwa mahala pale, hata kama ni muovu, basi kuna mambo mema ambayo atayapata kwa wale ambao ni maiti waliokuwa wema wanapopewa kwenye makaburi yao. Hili jambo wapenzi katika imani hakuna kisheria. Na ndio hapo ukiangalia leo kuna baadhi ya mambo kwa kupitia haya ya mambo ya watu wema, leo utamkuta imamu amekufa wa msikiti, watu wanaangalia sehemu ya kwenda kumzika, wanasema bora tumzike mbele ya msikiti. Hivi hatujatembea tukaona baadhi ya misikiti mbele ya kibla kuna makaburi. Lengo la kuzikwa watu wale katika mbele ya kibla, kuna lengo gani pale ambapo jambo hili kisheria halifai? Leo unakwenda kusujudu mbele ya msikiti kuna kaburi, lengo lako kusujudu pale ina maana ya kwamba unataka baraka na unataka mambo mazuri kutoka kwa maiti aliyezikwa mbele ya kibla. Msikiti kama huu ambao mbele yake kuna kaburi na hakuna kitenganishi baina ya msikiti na kaburi, na maanisha hakuna ukuta baina ya sehemu hiyo, basi msikiti huo kisheria hufai kuuswali. Mfano hapa mbele yetu hapa, Ustadhi Isa amekufa. Baada ya kufa watu wakaona hapana, huyu asipelekwe Kariakoo, sawa eh? Bora tumzike hapa mbele ya nini? Ya kibla. Mkifanya jambo kama hilo, msikiti huu hauswaliwi. Labda kaburi hilo lihamishwe, atolewe aliyezikwa pale, ende akazikwe kwenye makaburi ya umma au katika sehemu tofauti. Lakini likiwepo kaburi pale mbele ya msikiti haifai. Au mfano mwingine tu ambao labda unaweza kukupa usahali. Mfano hapa mbele yetu pana sehemu ya kuzika watu. Sasa ili tuendelee kuzika na msikiti ufae kuswaliwa, basi unatakiwa hapa mbele ya kibla chetu kupigwe ukuta. Ukuta ule utakuwa umetenganisha baina ya yale makaburi na msikiti. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo yamepelekea ghuluu, yamepelekea watu kuingia kwenye ushirikina. Leo watu wanahamishwa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, eti lengo akazikwe mtu yule kwenye makaburi ya watu wema. Huu Wapenzi katika iman, ni mpango ambao uliozushwa, haupo katika dini. Athania, tukienda katika bid'a ya pili, upande wa sanda na upande wa kutoka na jeneza kwenda kuzika. Wa qaulihim, na kuna maneno yao sasa wanayasema, innal mauta, hakika ya wale maiti au hakika ya watu waliokufa, yatafakharuna fi kuburihim, wanatambiana kwenye makaburi yao. Kama hujui kutambiana kwenye makaburi, maana yake kwenye makaburi yale wale watu ambao waliozikwa, kila mmoja anajisikia na kujiona kwamba yeye ni bora kuliko yule ambaye kwamba aliyezikwa mwenzake. Ndio maana yake wanatambiana kwenye makaburi, ni mambo yao hayo. Bil akfani wa bihusniha, eti wanaringiana na kutambiana kwa kupitia zile sanda wanazozikwa nao na kwa uzuri wa sanda zile. Munielewe, mtanielewa tu inshallah. Wayualliluna dhalika, na wanalitia jambo hilo ila au kasoro, bi anna man kana min almauta fi kafanihi danaa, kwamba yule ambaye atakuwa miongoni mwa wale waliokufa waliozikwa pale, sanda yake ni duni ya pesa ya chini kabisa. Yuayirunahu bidhalika, wanamtia aibu kwa kupitia sanda hiyo. Subhanallah, huoni kama ni mtihani huu Sheikh? Ni masahaba wangapi ambao wamekufa vitani, mtu nguo aliyokufa nayo huku chini wala haijafika vizuri, haijakamilisha. Lau nguo ile itavutwa chini kuna kuwa wazi, lau kama itavutwa kupelekwa juu, basi ina maana inakuwa katika hali hiyo, kuna sehemu inabaki, kuna sehemu inakuwa hivi. Na watu wamezikwa watu kama hao, na ni watu wema waliopigana vita kwa ajili ya Allah. Leo tunasema ya kwamba eti mtu anapozikwa ile sanda aliyokwenda kuvishwa na watu wake, basi anatakiwa avishwe sanda iliyokuwa nzuri sana. Kwa nini? Eti wakifika kule wale maiti wanatambiana. Kama leo mfano tu, chukueni mfano wa watoto hawa siku za Idi, ili ujue maana ya kutambiana ni nini. Siku ya Idi mtoto anavaa nguo nzuri, sio? Alafu mtoto yule anamwangalia mtoto wa jirani, anamwambia nguo yako haina mpango hiyo. Ehe, mzazi wako kakununulia shilingi ngapi? Ha, hii nimenunuliwa 5,000. Hii babangu kaninunulia 10,000. Unaona sasa hapa? Kwa hiyo ina maana yule maiti naye anatambiana na yule mwenzake ambaye aliyekufa. We sanda yako watu wako walikununulia shilingi ngapi? Ah, hii ilikuwa ni 2,000, mimi ilikuwa 50,000. Faida yake ni nini sasa? Na huyu alokuambia ya kwamba wale watu kule wazungumza ni nani? Jamani, tuamkeni. Haya ni masala ambayo kwamba yaliyozushwa, ni bid'a ambazo kwamba zimewekwa katika dini na ambazo hazipo. Qala Sheikh rahimahullahu jalla wa ala, amesema Sheikh Albani, Mwenyezi Mungu amraham, ruya shay'un min dhalika, imepokelewa kitu kutokamana na jambo hilo analolisema, fi baadhi alahadithi dhaifa, katika baadhi ya hadithi ambazo ni dhaif, wa aqrabuha ilaiha huna, na ile ambayo kwamba hadithi iko karibu zaidi mahala hapa wanapozusha, hadithu Jabir, ni hadithi ambayo ni ya Jabir. Inasemaje? Ahsinu kafana mautakum, zifanyeni uzuri zile sanda za maiti zenu. Fa innahum, hakika ya maiti hao, yatabahuna, wanatambiana huko makaburini, wayatazawaruna biha, na vile vile wanatembeleana kwa kupitia sanda hizo, fi kuburihim, katika makaburi yao. Kwa hiyo ina maana maiti huyu anatoka anakwenda kwenye kaburi la mwenzake, anamwambia unaionaje sanda yangu hii? Yangu imenunuliwa kwa fedha fulani, ya kwako? Haya masala jamani, yatoka wapi Sheikh? Sasa tuangalie hii hadithi ambayo wanayoitegemea ni sahihi, wapenzi katika iman. Rawahu Dailami, hadithi hii imepokewa na Ad-Dailami. Hadha hadithun dhaif, hadithi hii wapenzi katika imani ni dhaif. Dhaafahu Al-Albani fi ahkami al-janaiz, ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu chake anachokiita Ahkamul Janaiz. Nenda ukurasa 313, ukurasa 312 utakwenda kuipata hadithi hiyo iliyozushwa. Athalitha, jambo la tatu Katika upande wa sanda na kumpeleka maiti kwenda kumzika. Kitabatu ismil mayiti, kuliandika jina la maiti. Twazungumzia sanda, wapenzi katika imani. Kama wewe unaona ili jambo hujawahi kuliona, basi kuna watu ili jambo wanalifanya. Wanasema kitabatu ismil mayiti, kuandika jina la maiti, wa annahu yashhadu shahadatain, na hakika baada ya kuliandika jina lile linashuhudiwa na shahada mbili. Maana yake hii ni sanda. Kama ni sanda lile jishuka, hapa katikati kunaandikwa jina la maiti, mfano Isa ibnu Muhammadi ibni fulani. Tuelewana vizuri? Kisha alafu upande wa kulia kunaandikwa la ilaha illa Allah, upande wa kushoto inaandikwa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Hii ni sanda ambayo imeandaliwa, anavishwa yule maiti, anakwenda kuzikwa. Sasa ndio hapa anasema kitabatu ismil mayiti, kuliandika jina la maiti, wa annahu yashhadu shahadatain, na hakika ya jambo hilo linashuhudiwa na shahada mbili, wa asma'i ahli albaiti, na kwamba pia eti jina hilo linaambatana na majina ya ahli albaiti. Ukisikia ahli albaiti maana yake ni Ali bin Abi Talib, kuna Hasan, kuna Hussein. Hayo majina pia yanaambatanishwa kwenye hiyo sanda baada ya kuandikwa la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, kisha inaandikwa Aliyun, Hasanun, Husainun. Hayo majina sasa yanafuata katika hali hiyo. Kisha anasema biturbati lhusaini in wujidat, na vile vile kunawekwa mchanga ule wa Husaini lau kama utapatikana. Halo, mwanielewa Kiswahili eh? Mashia mnawaelewa, ahlu Shia mnawaelewa. Anapotajwa Hasan na Hussein na Aliyu, basi ujue umewagusa Mashia, ndio vipenzi vyao. Ile siku ya 10 ya Ashura, kumbukeni jamani, Mashia ndo walikuwa wakitembea na jeneza, wamelivisha jiguo limeandikwa la ilaha illa Allah, kisha limeandikwa majina ya kina Hasan na Hussein na Ali. Wanatembea wakisema kutila Husainu fi Karbala, dhubiha Husainu fi Karbala. Wanajipiga sehemu za vifua na kujichoma na baadhi ya vitu, damu huwa zinamwagika. Sasa watu wenye kasumba hii bado wewe hujaamka tu ya kwamba hawa ni Mashia, ndiyo sanda ya aina yao hii, kwamba ile sanda inaandikwa jina la maiti, kisha huku kunaandikwa la ilaha illa Allah, na upande mwingine huku unaandikwa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Baada dhalika yanafuata majina ya ahli albaiti alayhimus salam, Aliyun, Hasanun, Hussein yanaandikwa. Kisha kunatakiwa mchanga wa nani? Wa Hussein uwekwe katika sanda kama ile. Anasema in wujidat, lau utapatikana mchanga huo. Wa ilqa'u dhalika fil kafani, na huo mchanga huo unawekwa kwenye ile sanda. Wakad nakala dhalika sheikhu fi Miftahi lkarama, na hakika ameyanukulu hayo Sheikh Albani katika kitabu kinachoitwa Miftahul Karama min kutubi Shia al-Imamiyya, ni miongoni mwa vitabu vya Mashia al-Imamiyya. Ndiyo haya mambo ambayo kwamba yanayopatikana sasa. Na wewe ukenda ukilifanya hili, ukanunua sanda, baada ya kununua sanda ukaandika jina la maiti wako, kisha na upande wa kulia la ilaha illa Allah, upande wa kushoto ashhadu anna Muhammad rasulullah, chini yake akafuata Ali bin Abi Talib, Hasanun na kuendelea, basi utambue wewe ni miongoni mwa Mashia, kwa sababu Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Tukienda katika jambo la nne, kitabatu duai ala alkafani, kuandika dua katika upande wa sanda. Kuna baadhi ya watu wanaandika dua katika upande wa ile sanda anayovishwa maiti. Pia hili jambo ni bid'a. Tukienda katika jambo la tano, tazyinul jinazati, kulipamba sasa jeneza. Hapa ahlu sunna wal jamaa wanaingia sasa. Tazyinu aljinazati, ukisema aljanazatu bilfatha ni maiti mwenyewe. Ukisema aljanazatu ni maiti.
Ukiweka kasra kwenye jimu ukasema aljinazati, wamaanisha ni kile kitanda cha kumbebea maiti. Sasa hapa tunaposema tazyinul jinazati, maana yake ni kulipamba jeneza, yani kile kitanda cha kumbebea maiti. Swali liko hapa, je, sisi ahlu sunna wal jamaa hatukipambi kitanda tunachombebea maiti? Ukiangalia kile kitanda cha kubebea maiti leo, kuna mzinga wa shuka ambao kwamba uko juu yake, na ule shuka umeandikwa nini pale juu yake? Hakuna la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sio ahlu sunna tunaofanya. Tutaona masala haya yapo vipi. Wapenzi katika iman, jambo kama hili la kulipamba lile jeneza hakuna kisheria. Yule maiti ambaye kwamba aliyebebwa pale, aliyefungwa kama mfano wa pipi au peremende, anatakiwa aonekane, iwe ni ibra ya kwamba mimi nitakapokufa, kumbe ujanja sina, nitakuja fungwa kama mfano hivi wa peremende, niende nikahifadhiwe. Lakini leo ikiwa twampeleka kama bibi harusi akiwa ndani ya lile jeneza, vipi ibra na mauidha yatapatikana wakati tunakwenda kumzika ndugu yetu kama yule? Ndiyo maana leo ukaona watu wamebeba jeneza na huku mtu avuta sigara. Mtu kabeba jeneza yuko kwenye taskini yake amefura shavu kama jipu la miaka miwili. Mtu kabeba jeneza anamsengenya huyo huyo maiti aliyembeba. Lakini lau kama yule maiti anakuwa wazi, unaona Sheikh Isa tulikuwa naye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ujanja wote aliokuwa nao, afya tuliokuwa nayo tukiiona, leo amebebwa hivi, leo kafungwa hivi, wallahi moyo wako unaingia huzuni, unapata ibra. Ndio baadhi ya maulama wakasema isipokuwa jeneza lile ambalo kwamba litambeba mtoto wa kike. Mtoto wa kike anatakiwa astiriwe hata kama amekufa. Basi tuna uwezo wa kuzibaziba ili mtoto wa kike yule astirike. Tusije tukaona palipozama pamezama, palipoinuka pameinuka. Maana kuna baadhi ya watu hutamani mpaka maiti waliokufa. Sisemi uongo, wallahi ni kweli. Na kama nyinyi mwataka kujua, fanyeni upelelezi. Kuna watu ambao washazini na maiti mbalimbali. Kwa hiyo hili jeneza kulipamba, wapenzi katika iman, halipo katika ahli sunna wal jamaa, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake hawakufanya kitu kama hicho. Tukienda katika jambo la sita, hamlul a'lami amama aljinazati, kubeba bendera zile mbele ya jeneza. Wapo Waislamu wenye kuyafanya haya. Bendera si tunazijua eh? Naam, kuna baadhi ya Waislamu wana madufu yao, yani yale matwari yao yale, wakiwa wameshika na majibendera, huwa wanasindikiza jeneza kama lile, wanakwenda kumzika ndugu yao yule Muislamu. Haya masala jamani, tumetoa wapi sisi? Tumeyatoa wapi haya shekhe? Sasa swali ambalo nauliza hapa, kule kupiga zile ngoma na zile bendera ambazo zipo mbele ya maiti yule au jeneza lile tunakwenda kumzika yule, ile itakuwa ni harusi ama ni matanga yale? Tuna tofauti gani na basi wasiokuwa Waislamu? Wameweka ngoma zao pale, wanachangisha, wameweka ngoma zao pale, maana kabla le jeneza halijatolewa pale kunapigwa mdundo ambao sio wa kawaida, kisha ndio jeneza linatolewa, linapakiwa ndani ya gari, linapelekwa. Itakuwa tuna tofauti gani sisi? Kwa hiyo masala kama haya kisheria hayafai. Tukienda katika jambo la saba, wad'u al-imamati ala al-khashaba, kuweka kilemba juu ya kitanda cha maiti. Wayulhaqu bilimamati bitarbush, na kile kilemba kile kinakutanishwa na kofia inayoitwa atarbush. Tarbush hii ni kofia ambayo asili yake yatokea Misri, kofia fulani ambazo ndefu hizi, kofia ndefu ambayo utaiona huku nyuma inafanya nini, ina kama uzi fulani hivi, ile ndio inaitwa tarbush. Sasa baadhi ya watu mtu wao wanapompeleka kwenda kumzika, Kinafungwa kilemba kwenye tarbushi ile, alafu kofia ile inawekwa juu ya kitanda kile cha kubebea maiti. Na hawa sio wengine, mashia tu. Na sisi maskini ya Mungu ambao hatuna elimu, hatukusoma, badala ya kuuliza watu hawaulizi. Baada ya kuona maiti fulani imefanyiwa vile, na yeye anaona ya kwamba jambo lile ndiyo sunna, analichukua maskini ya Mungu, anakuja analifanya kwenye maiti wa familia yake. Wapenzi katika imani, wallahi kuuliza ni muhimu. Waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Athamina, jambo la nane, anasema hamlu al-akalili wal-asi wazuhuri wa surati al-mayiti amama al-jinaza, kubeba wanaita mataji yale, taji au shada la maua ambalo kwamba limezungushwa kama mfano wa taji ambalo lavaliwa kichwani, kama mshawahi kuona. Sasa anasema huyu Sheikh Albani ya kwamba hamlu al-akalil, kubeba hayo mataji au mashada ya maua, walasi, na maua aina fulani yenye kufanana na uwaridi, wazuhuri, na maua mbalimbali, wa surati almayiti, na picha ya yule maiti anayekwenda kuzikwa, amama aljinazati, mbele ya jeneza. Hatujaona Sheikh maiti, kuna watu wamebeba mashada ya maua yale na wengine wamebeba maua mbalimbali, kisha kuna ile picha ya frame ile ambayo alikuwa hai wakati huo akajipiga mwenyewe, inachukuliwa watu wake, ukizingatia wakati mwingine ni watoto wanapewa picha kama ile, basi mtu anakwenda kuzikwa. Haya masala mara nyingi tunayaona kwa wasiokuwa Waislamu, lakini kwa watu baadhi ambao ni Waislamu pia wanayafanya masala kama haya. Atasia, jambo la tisa, dhabhul khirifani, kumchinja kondoo, inda khuruji aljanazati, wakati wa kutoka yule maiti, tahta atabati lbabi, chini ya kizingiti cha mlango. Kizingiti cha mlango tunakijua eh? Maana kuna baadhi ya watu ukiwaambia maneno ya Kiswahili wanaanguka kidogo, labda warudi kwenye kamusi eh? Kizingiti cha mlango, mlango kama ule pale, ule mlango, ile sehemu pale ya kutokea, kuna baadhi ya nyumba kuna kama stairs ambazo ziko juu kidogo, ile sehemu pale inaitwa kizingiti cha mlango kwa lugha ya Kiswahili. Sasa kuna baadhi ya watu wana kasumba ya aina gani? Wanachukua kondoo hawa wanachinjwa kwenye kizingiti kile cha mlango. Kwa nini wanafanya hivyo? Wa itikadu baadhihim, na kuwa na imani na itikadi baadhi ya watu, annahu idha lam yuf'al dhalik, ya kwamba lisipofanywa hilo la kuchinjwa kwenye kizingiti kondoo hao, mata thalathatun min ahli almayiti, watakufa watu watatu wa wale maiti waliofiliwa. Jamani, si mtihani huu? Basi ina maana ingekuwa kila siku watu wanakufa. Maana sisi baadhi yetu wengi hatuyafanya hayo maskini ya Mungu, lakini kuna baadhi ya watu wana hizo kasumba, asipochinjwa kondoo kwenye kizingiti cha mlango, watu watatu watakufa wa maiti yule. Kama ni kaka, kama ni mama, kama ni baba, basi watu watatu kwenye family wanatakiwa wafe. Haya wapenzi katika imani, ni uzushi, hayapo katika dini. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.